Tumekula ahadi ya kurudi kwa pamoja katika nafasi ya kuweza kushirikiana na kupambana. Malengo makubwa ni kuweza kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jopo lizima la wahadhiri katika upande wa Qur'ani ambao tunafanya da'wa hususan katika mifano katika Biblia. Muadhara mkubwa tunakuja kuanza Alhamisi, bimaana ni JD kesho kutwa tarehe 19 za mwezi wa 5 mwaka 2022. Kikosi kizima kutoka katika makundi mbalimbali tutamiminika kwa kuja kupambana na kuja kuweza kuzungumza na Wakristo. Mmoja kati ya Wakristo ambao anaendelea kutamba katika video clip yake akituonesha kwamba anakuja katika muadhara huyu eti malengo ni kuja kumtangaza Yesu. Hebu msikilize kwa machache ambayo anayoyazungumza.
Wanatajidana akrabahu mawada lilladhina amanu alladhina kalu au nasal.
Lakini baada ya hapo si tumejipanga vya kutosha, wahadhiri wote tuko nao. Idrisa pia yupo katika lugha ya taifa, bimaana hapo katika upande huyo tutakuwa hamna shida.
Bakunzi rero ba bino bikorane, niba wifuza kumenya ubumana bwa Kristo Yesu,
Uzuri katika Wakristo hao wamejipanga na wamewaleta mpaka wageni kuweza kutoka nje. Tutakuwa nao, tutapambana nao. Tunaye Hassan Mudrik, ni mmoja katika watu ambao wamefanya tarjama ya lugha ya Kirundi, msahafu ambao unauona katika lugha ya Kirundi ambao tunapenda kusikia katika simu zetu mbalimbali. Malengo makubwa tukiwa na Alhabib Kabisubisu, ni mmoja katika watu ambao wameanza dawa wangali vijana mpaka leo uzee unaenda kwao katika nafasi ya kuweza kuupambania Uislamu. Nikuombe Muislamu popote ulipo, nikuombe ndugu yangu popote ulipo, siku hiyo usikosi. Tutakuwa hapo Kinama, barabara ya 8 pale katika uwanja wa msikiti. Wakristo watakuwa wengi sana, wamezungumza kufuru zilizokuwa kubwa sana.
wifuza kumenya ubumana bwa Kristo Yesu, ukaba wifuza kumenya impamvu Imana yahisemwo isabato nk'umunsi w'ikiruhuko, ukaba wifuza kumenya n'ibindi byinshi birushirije ngaho, karibu kaze dusangirire hamwe umugisha, kaze tubonane muri ico gikorane, twironkere imigisha, turonke kumenya, tumenye ukuri kwa bino bintu, maze uko kuri kuduhe kwidegemvya. Ivyo nivyo nabambariza nanje niyambariza mw'izina rya Kristo Yesu.
Hii inaonyesha wazi kwamba Wakristo wanaendelea kufanya juhudi za kuweza kuhakikisha kwamba katika nafasi ya kuweza kuchafua Uislamu. Nikuombe sasa, anakuja kutamba katika uwanja ambao sisi Waislamu tutakuwa pale. Usikosi ndugu yangu, tumejipanga sawa sawa. Tunaenda kutangaza Uislamu kwa mara nyingine. Mungu atujalie, atupe kheri na baraka, na atujalie wewe ambao unayetutazama usikosi siku hiyo, njoo tuungane tuutangaze Uislamu wetu.
Al Huda, mwongozo wa jamii.